Kitu ambacho anakosea sasa hivi ni ile DM ya juzi ile kusema bana, sasa hivi tumebaki mimi na Chinga ndugu yangu, tukomae tutoe ma hit song kila muda. Pale alikosea sana. Kwa upande wangu mimi niliona amekosea sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bana, I hope tutakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena tumeweza kukutana na brother yetu hapa ABIKUBANGA, au sio? Tunapiga naye story kuhusiana na kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Nyama ni mwingi.
Alhamdulillah ndugu yangu, tupo.
ABIKUBANGA, kuna hili ambalo lilikuwa linazungumzwa na watu wa Konde, walikuwa wanasema kwamba Diamond ni mtu ambaye ana roho mbaya sana. Of course hata Harmonize alishazungumza. Sasa safari hii kibao kinamgeukia Harmonize. Mwijaku ndo huyo hapa anamzungumzia mabaya Harmonize. H Baba ndo huyo hapa. Kanti ndo huyo alisepa. Killy na Cheed, huoni kama Harmonize ndo na makorokoro mengi mzee wangu?
Makorokoro kweli Harmonize ana makorokoro kibao, lakini sio mabaya, makorokoro ambayo hayamuaffect mtu yoyote, umeshanielewa bana. Kama DC, sasa sisi DC ndo hatumuelewi kabisa. Sasa DC anaacha kuongelea maisha ya Harmonize kama unavyoongelea mtangazaji, yeye anaongelea maisha ya Rajabu. Sisi tunaona kama umetumwa. Of course, yani DC sisi tunajua ametumwa, sio kama ametumwa. Tuna ushahidi 100% kwamba ametumwa na hawezi kufanya chochote kwa sababu kama ameshindwa mwenyewe Sadala, yeye DC atafanya.
Mbona kipindi hicho DC anamsema Sadala, anamsema Mwambino, mbona mlikuwa msemi kama anatumwa na Konde?
Kipindi anamsema Mwambino, DC hajaanza kumsema Mwambino kipindi yupo na Konde, kama umefuatilia vizuri. DC ameanza kumsema Mwambino before hata hajawa na Konde. Yaani DC na Mwambino sijui nani anavyomuita mwenyewe, mimi najua kabisa azivage.
AK Sadala.
Mimi najua jina la Sadala bana. DC na Sadala wale damu zao haziivi. Si unajua kwanza wale wote wanatoka sehemu moja na watu mnaotoka sehemu moja mara chache sana kupendana. Unaweza kama mnapendana tu kupitia vyombo vya habari ili watu waone kama mna umoja na nini, lakini kindani ndani mnakuwa mna wivu wa mafanikio. Umeshanielewa bana. Kwa hiyo DC na yule pale wameanza kuzingua na muda mrefu sana kabla hata hajaja Konde Gang. Umeshanielewa. Ila Konde Gang alifanya kivuli tu cha kuja kujificha kwamba sasa inaonekana kwamba namzingua Sadala, afu ndio inaonekana sina point. Kwa nini namzingua Sadala? Ngoja basi nijifiche kwenye kivuli cha Konde Gang. Inaonekana mimi ni mtu wa Konde Gang, ndio maana sipatani na Sadala. Umeshanielewa? Lakini
Na huyu H Baba kipindi anamzungumzia Sadala, mbona mlikuwa msemi anatumwa na Konde?
na hivyo hivyo H Baba ameanza kuwa gangster na Sadala tokea kipindi alivyosema ameibiwa beats yake. Kuna beat moja ilitoka akasema ameibiwa, nataka kulewa sijui nini, kitambo hata Konde Boy bado mzee.
Nataka kulewa ile.
Umeshanielewa. Kwa hiyo sisi tunajua hata wale H Baba na Diamond sidhani kama wanaweza wakakaa kwa muda mrefu sana. Sidhani bro, sidhani. Sidhani kama wanaweza wakadumu kwa muda mrefu.
Hivi nadhani Mwijaku pamoja na H Baba hao washikaji wanatumwa na nani? Kwa sababu wanamuandama Harmonize. Of course kama Mwijaku ameenda hadi ustawi wa jamii, anaongea mambo makubwa ni mazito, ni wengine tunabaki mdomo wazi.
DC ndo kama nilivyokuambia, wanatumwa na kina Sadala. DC anatumwa na Sadala. Hakuna mtu ambaye alijua hilo. Umeshanielewa. Ila sisi tunachoona tunaona kwamba anatusaidia kumpromote Harmonize. Kwa sababu kama kila siku mnahangaika kufanya media tour, mnazurura kazi kila siku kumchafua Konde, manake watu watakuwa wanamzungumzia Konde kila siku, kila siku, kila siku. Na ndio maana sasa hivi hata Sadala mwenyewe chali, hakuna msanii yote ambaye ana trend sasa hivi zaidi ya Konde Boy. Umeshanielewa. Kwa hiyo sisi tunaona kama wanampromote tu, wataongea, watafanya nini, lakini haiwezi kutokea interview kama iliyofanyika airport bro. Interview ambayo imemhusisha mpaka rais kama ushahidi. Wewe interview yako au wao interview zao zinamhusisha nani kama ushahidi? Wamuweke mtu yoyote wa maana ambaye tutajua kabisa kwamba hii interview, hii kitu anachokiongea DC ni kitu cha kweli, hii kitu anachokiongea H ni kitu cha kweli, au vipi bana? Kwa sababu
Watu si ndio wanasema kwamba jamaa mnafiki alienda kutoa unafiki wa rais kule.
nani
Konde alienda kusema unafiki uongo kwa rais.
hawezi kumhusisha rais kwenye kitu cha uongo bro. Yaani siku ile ile, yaani hata pale airport alikuwa achomoki bro. Anachukuliwa anawekwa ndani. Umeshanielewa? Yaani huwezi kumhusisha rais, huwezi kumhusisha waziri kwenye kitu ambacho sio cha ukweli. Kwa hiyo Konde alikuwa anajua kabisa leo mimi nimeamua kunyoosha na nanyoosha, na haiwezi kutokea interview kama ile, na huwezi kuwabadilisha tena Watanzania mwelekeo waje tena kwenye upande wenu nyinyi ambao mnachokifanya sasa hivi. Haiwezekani.
Mbona watu wanasema Konde ni mtu ambaye ana roho mbaya sana, ni mtu ana roho ya kukunja, anashindwa kuwapa majina watu ambao yuko nao karibu kama vile anavyofanya Diamond, au sio? Konde anachokozana na watu wengi, kuna mabodyguard wameondoka pale, wakina H Baba, wakina Mwijaku, jamaa hana fadhila na watu ambao wanampambania.
Fadhila anazo bana. Fadhila anazo sana. Sisi ndo tunajua ambao tunapambana, tunajua na fadhila kiasi gani, anatusaidia sana. Sometimes mimi naweza nikawa nimefeli kitu nikamwambia bana Konde bana kuna 1 2 3, akamwambia Kubanga upo ndugu yangu hivi na hivi bana. Poa basi kesho tuonane, au bana mtu fulani nitamcheki nini atakucheki bana Kubanga. Baridi. Kwa sisi tunajua kwamba anatusaidia pia.
Hata kama sio kifedha, hata kama kuna muda mwingine unaweza kumuomba hata kwa ushauri, hata kama bana kuna sehemu umekwama, inatakiwa patumike uzito wa jina la mtu fulani ili kufanikisha ile jambo lako, anakusaidia.
Mbona watu wanasema kwamba Konde anawapunguza nyie watu wake wa karibu, watu ambao mnamzungumzia mazuri kwenye mitandao ya kijamii, hadi akaamua kuachana kwenye nyimbo kwamba simuhitaji H wala H baba, lakini design fulani alikuwa anamaanisha hadi wakina ABIKUBANGA hawahitaji mzee wangu. Konde Boy.
Lakini simemsikia mwenyewe anakuambia anataka marafiki wa kweli, au vipi, ambao amepambana nao kwenye dhiki, sijui kwenye nini au vipi bana. Kwa hiyo sio watu wote amewachana machawa, hata mwenye machawa sio mind mzee, waende zao huko wanaharibu muziki tu.
Watu wakisema ABIKUBANGA naye chawa.
Mimi sio chawa. Mtu anaweza akasema mimi chawa kwa sababu ya interview yenu mnanifuata nini, lakini mimi ni shabiki na hakuna mtu ambaye alijua hilo. Mimi ni shabiki kindakindaki kabisa. Official fans ambaye natambulika Konde Gang au vipi bana? Lakini mimi sio chawa. Chawa ni yule mtu ambaye hawezi kukosoa kitu. Bosi hata afanye nini, hata anye barabarani hapa atamwambia, bosi umepatia mzee, bosi umetisha sana. Huyo ndo chawa.
Acha uongo ABIKUBANGA, je mkosoa Konde wewe?
Mimi namkosoa Konde kila siku bro. Kama na miss namwambia bana bro, bana hapa kidogo tunafeli, hapa tunafeli bro. Sometimes na mchana kwenye mitandao, sometimes naona hii noma hii na napitisha chini kwa chini kwa madm wapi, namwambia.
Okay, tumchane tuone live hapa. Ni kitu gani ambacho unahisi Konde saizi anakosea ABIKUBANGA, ama kweli unamchanaga Harmonize?
Kitu ambacho anakosea sasa hivi ni ile DM ya juzi ile kusema bana sasa hivi tumebaki mimi na Chinga ndugu yangu, tukomae tutoe ma hit song kila muda. Pale alikosea sana. Kwa upande wangu mimi niliona amekosea sana. Yaani hakutakiwa kuongea vile, na maana kama amependezewa kitu cha Cheed na Killy kuondoka, au labda kama alikuwa anaona wao wanasababisha watu wengine wasitoe mangoma. Kwa hiyo pale alikosea. Nimemchana sijamchana?
Yeah. ABIKUBANGA bana, nimekubali bana. ABIKUBANGA ni die hard fans wa Konde Gang, na Konde akiwa anakosea huwa jamaa ananyosha kila kitu kiwe clear, au sio? Safari hii record label ya Konde Gang mzee wangu unaiona wapi? Record label kiujumla, kabaki pale Angela, Harmonize pamoja na nani pale na Ibra, unaiona wapi kiujumla? Je, inaweza ikawapita record label ya WCB?
Yaani wapite mara ngapi bro? Mimi sijakuelewa.
Watu hawaamini mzee wangu, unaona WCB ndo namba moja ya record label.
Nani?
Watu wanaona kwamba WCB ndo record label namba moja mzee wangu.
Hapana, ilikuwa namba moja. Sasa hivi sio record label namba moja. Haya, wewe Kundalina na muda gani hajatoa ngoma?
Ya, yule si familia, mwanafamilia.
Kwani Kundalina amekuja pale kama mwanafamilia, amekuja pale kama msanii?
Yuko kwa blaza, yuko kwa blaza pale.
Haya, Mbosso. Mbosso.
Mbosso si ndio unaona magoma yake yanaenda mzee wangu.
Hamna kitu bro, hamna kitu.
Ni brand ambassador wa Samsung mzee wangu.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Sasa hivi record label namba moja sasa hivi East Africa ni Konde Gang. Na Afrika mzima bado inaweza ikawa ni Konde Gang. Kwa sababu mimi najua record label ambayo kidogo inaweza ikaleta challenge kwa Konde Gang, labda Marvin Records huko, labda wale wa Nigeria yani.
Mzee wangu, wasanii wenu hawana hata brand ambassador mzee wangu.
Kwani ambassador wewe
Ibra na brand ambassador gani mzee wangu?
nani? Vinakuja kwa lazima uwe navyo sasa hivi. Ibra sio kwamba hivyo kwa unafikiria Ibra anaweza akakosa brand kuwa ambassador wa kitu fulani. Haiwezekani bro. Ibra zinakuja deal kibao pale, zinakuja watu wanaona hela ndogo, unamletea Ibra deal ya milioni 50, deal ya milioni 40, unaona hii deal hatufanyi bro. Kuna deal ambazo watu wanazisubiria. Lete pale ubaoni milioni 500, watu watasema hapa poa, lete tukatusaini. So leta deal.
Ibra anaweza akachukua milioni 500 mzee wangu kwa muziki gani?
Ala, mtu ametoa kwa muziki gani ngoma zake si unaona zinavyoenda, mtu amefanya album, mtu tayari kwanza ni msanii ambaye ana album. Unajua bro, wasanii wenzetu wanaheshimu sana mtu kuwa na album. Ibra tayari ana album, ni msanii mkubwa tayari ashakuwa official mzee. Kwa hiyo Ibra huwezi kumletea tena deal ya milioni 30 bro. Hawezi kufanya, huwezi kumletea deal ya milioni 50.
Ibra milioni 500 mzee wangu. ABIKUBANGA acha utani bana.
Ibra weka ubaoni milioni 500 bro.
Na Angela milioni ngapi pale brand ambassador?
Watu watasaini contract. The same, yani wote kuanzia milioni 500 na kuendelea. Umeshaenda ndio watu watakaa mezani watasign deal. Lakini huwezi kuleta deal ya milioni 30, milioni 40, deal hizo zinakataliwa kila siku.
ABIKUBANGA wapi kati ya Angela amepokonywa hata gari mzee wangu, ile clown ile.
Angela hajapokonywa gari bro. Hajawahi kupokonywa gari bro. Na Harmonize hajawahi kufikia hizo njia za kumpokonya msanii wake gari. Angela hajawahi kupokonywa.
Za ndani wanasema mmempa likizo pale kwa uzembe ambao alipatisha ajali gari mzee wangu.
Hapana, ujue mziki jinsi ulivyo. Yaani wale ni binadamu tu wa kawaida, hata kama ni wasanii. Kuna vitu wanakoseana vya kawaida. Na Harmonize amemchukua Angela kwa wazee wake, kwa hiyo anaishi naye kama ndugu yake. Ana haki ya kumkanya kama anazingua, umeshanielewa. Ila watu wanafikiria kwa sababu Angela ni msanii basi hawezi kuishi kwenye yale maisha ya undugu. Hapana. Angela ni Harmonize anaishi na Angela, anaishi na Ibra kama ndugu zake, kwa sababu wale amewachukua kwenye familia zao. Yaani amemfuata mamake Ibra, amefuata wazee wake Angela, bana 1 2 3 mtoto wenu namchukua, kuna 1 2 3 nataka nifanye nao kazi. Hivyo watu wamesign contract, ndio vile anapiga nao kazi. Kwa hiyo pia Angela anaweza akamess kitu, anaweza akazingua kitu, umeshanielewa. Kuna vitu vingine vinafanyika ndani.
Havitaki watu wa nje kujua. Kwa hiyo unaona watu wamekaushiana kwa sababu hivyo vitu hamwezi kuvijua, hamwezi kujua amekosea nini, umeshanielewa? Yaani kuna vitu vingine huwezi kuvitangaza kwenye media. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize anawakanya kama ndugu zake, hata kumnyang'anya gari inawezekana pia. Akamwambia lete gari weka hapa. Labda hii gari ndio inakutia kiburi sasa hivi uandiki ngoma. Kuta unazurura tu mabarabarani, kuta unashinda maklabu. Weka gari hapa. Kwa hiyo anawatia discipline ni kawaida tu wale anaishi nao kama ndugu zake.
Okay, bwana tulikuwa na Habi Kubanga hapa, tumepiga naye story nyingi sana. Of course umeenjoy kile ambacho amekinyosha kutokana na kila kitu ambacho kwa natamani kukisikia ambacho kinahusiana na record label ya Konde Gang. Sisi hatuna ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine. Chao.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.